Tuna sisi ni watoto wako, tukuzwe milele kwa jinsi ambavyo unatupatia fursa ambayo kwa mastahili yetu na kwa akili zetu tusingestahili, lakini kwa huruma yako na kwa upendo wako usio na mipaka, hukuangalia udhaifu wetu wala madhambi yetu, lakini wewe umeiangalia huruma yako na damu yako azizi iliyomwagika pale msalabani. Utukuzwe milele kwa ajili ya utakatifu na utukufu wako mkuu ambao umetuatamia ndani ya wiki hii katika viwanja hivi. Nasi watoto wako wa Usa River kwa pamoja tuko mbele yako. Wanao wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha tuko mbele yako. Tunakusihi huruma yako na kupendo wako, yale ambayo umekusudia kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa lako, E Bwana, uweze kuyafanya na kuyatenda. Mikononi mwako tunajiweka tena hivi leo. Jana imepita, leo tunakuhitaji. Sema nasi. Umelituma neno lako lipate kututokoa katika maangamizo yetu. Umelituma neno lako lipate kutuponya na kutuweka huru. Naam Bwana, ndivyo ilivyokupendeza. Tuko tayari ulitumie neno lako utuletee uzima milele na uweze kuondoa changamoto, mateso, balaa na mikosi na vile vyote ambavyo vimekuwa vikitutesa na kutuumiza katika maisha yetu. Tunaamini na tunasadiki wewe ukiwepo hakuna kisichowezekana. Jina lako litukuzwe. Chukua mahangaiko yetu tokea sasa. Chukua mizigo yetu tokea sasa. Chukua madhaifu yetu tokea sasa. Chukua mizigo yetu tokea sasa. Wewe ni mtakatifu. Chukua mizigo yetu tokea sasa. Chukua mahangaiko yetu tokea sasa. Na kwa neema yako na kwa nguvu ya jina lako takatifu lenye nguvu na uweza mkuu, tunanyamazisha na kufunga kila aina ya utendaji wote wa yule mwovu shetani, mamlaka yake na nguvu zake na fikra zake tunazifunga na kuzinyamazisha kwa mamlaka jina lako takatifu. Wewe peke yako Mungu uweze kutawala na umiliki wako uweze kuchukua nafasi katikati yetu, nasi wanao tuendelee kufurahi na kulitukuza jina lako. Kwa kuwa unaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu, Mungu aibariki Usa River. Mungu abariki familia yako. Mungu abariki kizazi chako. Mungu abariki nyumba yako. Mungu asikie maombi yako. Mungu ajibu changamoto zako. Mungu akutoe kwenye mitego yote ambayo umeshawekwa tayari. Bwana akutoe kwenye mashimo yote. Uzima wa milele uweze kuwa sehemu ya urithi wako. Mungu afanye vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvifanya, na upokee baraka zote kwa jina la Yesu. Watu pekee nyanyua mikono juu tuione. Watu wa pekee Usa River, nyanyua mkono juu, sema asante Yesu. Tunaendelea na semina yetu ya kukua kiimani, na maandiko yanayotuongoza usisahau ni kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 11 aya 38. Ni majibizano ya Kristo Yesu pamoja na binti yake Martha. Wanapofika kwenye kaburi la Yesu na wanapokuta hali ni tete, ndugu yao kashazikwa takriban siku 4 yuko kaburini. Kristo Yesu anatoa mang'amuzi kwa wale makutano walioko pale kwamba huyu ndugu atafufuka, huyu ndugu atapona, ondoeni jiwe. Anakutana na upinzani wa kutokuamini kutoka kwa nani? Kwa Martha. Anakutana na upinzani mbaya sana kutokuamini kutoka kwa Martha. Martha anagoma kuondoa jiwe kaburini, kisa aliyewekwa kaburini sasa ananuka. Yesu anampa jibu gumu sana. Martha, mimi sikukuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Tumekuwa tukiendelea tokea jana, tunaangalia vikwazo vinavyozuia usione utukufu wa nani? Wa Mungu. Jana tumeona kikwazo kimojawapo kinachozuia mtu asione utukufu wa Mungu. Na kikwazo cha kwanza tulichokiona jana ni kuizoea dhambi na kuiona ya kawaida. Ni kikwazo kibaya. Leo kuna kikwazo kingine, na kikwazo hiki nacho ni kibaya. Hem, sema kibaya. Maana kikwazo hiki hakipigi tu afya, hakipigi tu maisha ya kiroho, hakipigi tu utendaji wa mtu, lakini kikwazo hiki kinaenda mbali zaidi. Hem, sema mbali zaidi. Hiki kikwazo kinaenda mbali zaidi, mbali zaidi na kupiga mpaka uchumi. Hem, sema uchumi. Ni kikwazo kibaya sana. Heri kingepiga tu maeneo mengine, lakini kikwazo ni hatari, kinaenda mbali zaidi, kinasulubu mpaka uchumi. Tukibomoe tusikibomoe? Tubomoe tusibomoe?
Na hiki kikwazo si kingine, hebu sema kushindwa kuwa mkarimu ili kuona utukufu wa Mungu. Hicho ni kikwazo cha pili baada ya kuona kikwazo cha jana. Hiki ni kingine, tunaposhindwa kuwa wakarimu na kuonyesha ukarimu wetu kwa Mungu na kwa kanisa lake, ni kikwazo kingine ambacho kinazuia watu wasione utukufu wa nani jamani? Wa Mungu. Katika jina la Yesu, nisaidie siku ya leo, vikwazo vyote vinavyozuia mimi nisiende mbele viangamie kwa jina la Yesu. Hasa kikwazo cha leo tunachokisema, kushindwa kuwa wakarimu, kujizuia, kumnyima Mungu. Mungu nisaidie niweze kushinda kikwazo hiki na niweze kufika mahali salama. Uyaponye maisha yangu ya sasa na yale ya baadaye. Kwa nini tunasema tukisulubu kikwazo hiki? Sababu ni moja. Ukifanikiwa kukipiga kikwazo hiki, umeyaponya maisha ya sasa na ya baadaye. Ndio maana tunakisema. Isingekuwa na sababu ya kukisema kama hakina maana. Kwa nini tunataka tukibomoe, tukiseme vizuri? Ni kwa sababu ukiweza kukishughulikia kikwazo hiki, umeponya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Umeponya maisha ya kizazi ya sasa na ya baadaye. Ninaomba utumie nguvu ya sadaka, nguvu ya ukarimu kuyaponya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Yatapona, yatapona kwa jina la Yesu, yatapona kwa jina la Yesu. Sema amina. Wapendwa, hiki kikwazo tukiking'oa, tukikipiga, si tu kwamba umeyaponya maisha yako ya sasa na baadaye, lakini utakuwa umeangamiza pia roho ya umaskini. Iende isiende, maisha baadaye na ya sasa yakiponywa, maana yake tumeangamiza roho ya nini jamani? Andika namna hii: nguvu ya sadaka katika kuyaponya maisha ya sasa na ya baadaye. Nguvu ya sadaka katika kuyaponya maisha ya sasa na ya baadaye. Tuangalie pale inapitaje, inaponyaje, ina uwezo gani mkubwa kabisa wa kuyaponya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Inatuokoa, inatutoa kwenye utumwa. Na tunamwomba Mungu Mwenyezi, wote mliohudhuria katika viwanja hivi, oh, Mungu Mwenyezi atutazame, ayaponye maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Hem, sema yataponywa. Sema kujasiri, yataponywa. Sasa inaponyaje hii nguvu ya sadaka? Inaponyaje maisha sasa na baadaye? Naomba tuangalie mambo kama matatu au maneno matano mara moja. Hii nguvu ya sadaka ina uwezo gani wa kuponya maisha sasa na ya baadaye? Tuangalie mambo kadhaa. Jambo la kwanza, inaponyaponyaje? Inawezaje kuponya? Inawezaje kutuokoa, ikatutoa kwenye utumwa, ikatoa kwenye mateso, ikayaponya maisha sasa na baadaye? Inaponyaponyaje? Jambo la kwanza, sadaka ina nguvu ya kuangamiza roho ya umaskini. Sadaka ina nguvu kubwa ya kuangamiza roho ya umaskini. Inaiondoa, inaing'oa kwenye familia, inaipiga kwenye kizazi. Na kati ya vitu ambavyo vinavyotesa familia leo, mojawapo ni roho ya umaskini. Umaskini sio wa fedha tu. Umaskini mpaka wa kukosa amani, mpaka wa kukosa raha, mpaka wa kukosa utulivu. Umaskini sio wa mahitaji tu zile ambazo ni basic needs. Hapana. Umaskini hata ukiwa hauna furaha, wewe ni maskini, sio maskini. Ukiwa huna amani, wewe ni maskini, sio maskini. Hello? Hello? Wanasema hata ukiwa na kila kitu lakini huna amani, wewe ni nani? Ni maskini. Kwa tunaposema maskini haswa vitu, hapana. Umaskini uko mpana sana. Mungu atuponye amani katika jina la Yesu Kristo. Mimi nauliza swali, kama afya yako imeharibiwa, ni maskini sio maskini? Kwa unaweza kuwa maskini mpaka wa afya pia. Ukashangaa afya inavurugwa, afya inabomolewa. Nguvu ya sadaka ina nguvu ya kuondoa umaskini kwenye familia zetu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, umaskini wa afya, wa mawazo, wa fikra, nakataa. Amina, amina. Mimi nauliza swali, umepeleka mtoto shule ukagharimikia milioni 3, milioni 4, milioni 5, mwisho wa siku analeta 4 au 0. Huyo ni maskini sio maskini huyo? Hele imeenda ijaenda, imepotea ijapotea, imepotea hiyo. Maanake tayari umaskini wa kiakili umepiga mpaka uchumi. Mungu atuponye. Nguvu ya sadaka ina uwezo wa kuondoa umaskini. Sema amina. Biblia Takatifu inatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 15 aya ya 4, ni mpango wa Mungu wote tufanikiwe Ni mpango wa Mungu wote tuondolewe kutoka kwenye umaskini mbaya. Sura ya 15 aya ya 4. Sadaka inaponyaje maisha sasa na ya baadaye? Cha kwanza inaondoa roho ya nini? Ya umaskini. Uondoke kwenye afya zetu, uondoke kwenye familia zetu. Hivi nauliza, kama kila siku nyie mnagombana, nyie ni maskini sio maskini? Jamani, unajua heri unywe uji na watoto wako mkiwa na raha kuliko mmekula kitu moto manyama, kila mtu na gari yake, alafu kila mmoja analala chumba chake. Hivi hao ni maskini sio maskini? Huyu yuko huku, yuko huku, huyu kahamia kwa watoto, mwingine kahamia kule. Hao ni maskini sio maskini hao? Kwa hiyo maskini sio vitu tu, no. Tunaangalia kwa mapana yake. Sadaka ina nguvu ya kuingilia mpaka mahusiano yenu, ikaondoa ugomvi na mafarakano. Na sisi tunamwomba Mungu ugomvi na mafarakano ndani ya familia, ndani ya ndoa viende katika jina la Yesu Kristo. Watu wakae kwa raha, watu wakae kwa amani. Sema amina. Viende visiende? Wangapi wanataka ugomvi na mafarakano kwenye ndoa, kwenye familia viende? Nyanyua kama ni kweli unataka viende. Nyewe wote mmeathirika ile eneo kweli? Ndio kama sasa, mwambie pole besti. Mwambie sasa, mbona uko poa namna hiyo? Kumbe hali yako mbaya. Tupone tusipone? Wamama mpo? Wanaume? Wanaume? Wamama mpo? Mara ya mwisho ulihama chuma lini? Tuambieni ukweli hapa. Maana tuko katika viwanja vya Mungu. Uongo kweli? Mara ya mwisho kuhamia kwa watoto lini? Yaani kuna mwingine amekaa hapa anambia mazoea, ngo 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 ngo, yanakuhusu nini? Sio yanatuhusu hapa, tunataka tusaidiane hapa. Kifikra, na leo utarudi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu shika mwenzako, leo utarudi. Mtikise mwambie leo utarudi. Mwambie leo utarudi. Wangapi wanataka leo warudi katika jina la Yesu Kristo? Warudi. Turudi katika jina la Yesu Kristo. Watu wakae kwa amani, watu wakae kwa furaha. Halo. Kati ya umaskini mbaya, huo ni umaskini mmoja wapo. Wamama mnarudi amrudi? Cha ukweli cha uongo? Mungu na Maria. Unarudi tena kwa amani, kwa hiari. Mambo gani unakuja kuingia ndani mpaka watoto wanakuambia mama, nini kimekuleta huku mama? Surudi kule kwenu. Unaambia pumbavu, nyamaza. Wakwambia nini kimekuleta huku, una majibu wewe? Unaambia nya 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 nya, kichwa kama babako, funga. Ajibu maswali, nini kimekuleta? Kile chakula cha 6 kwa 6 kina shida gani kule? Rudi katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Umaskini mbaya ni umaskini wa kukosa nini? Amani. Nguvu ya sadaka inaweza kuondoa umaskini huo pia. Wanaume tunaumia, hatuumii? Tunanyoshwa, hatunyoshwi? Msema wenyewe. Kina mama mpo? Na tunyosha, mtunyoshe eti. Mwe na roho ya msamaha basi. Mtuhurumie wenzenu. Sema amina. Nauliza, huo ni umaskini sio umaskini? Ni umaskini mbaya sana. Mpaka wakati mwingine watoto wanashtukia. Uongo kweli? Wanasikia kuna Evander na Tyson. Mpaka jamaa unapale au unaenda? Naenda. Naenda. Nyamaza. Si nyamazi, nyamaza, watoto wanasikia. Si nyamazi, watu wasikie. Nyamaza, majirani wanasikia. Wacha wasikie, wacha. Unyamaza, si nyamazi. Na kupiga, piga, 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 piga. Nataka upige, piga. Piga. Kamtu kenyewe akajai hapa. Piga, piga unase, gusa, gusa ufe. Huu ni umaskini mbaya. Hata kama mna kila kitu, msema haisaidii. Mungu awape amani. Huu umaskini uende usiende? Unajua kwa nini unapata? Alisema wewe kwa Mungu unampigaga kipepsi wakati anakuambia nipe. Mungu anambia leta sadaka yangu, unampiga kipepsi, unampiga na buku. 200,000 300,000 unapeleka mali ambapo haja. Mwambie mwenzako acha bangi wewe. Utakuja kunyukwa. Amesema vizuri sana 15:4 Kumbukumbu akasemaje? Ndio.
Lakini hawatakuwako maskini kwenu.
Lakini
Lakini hawatakuwako maskini kwenu.
Tena wa aina yoyote, sema wa aina yoyote.
Tunataka mpaka tutoka kenda chuo kikuu sio maskini katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapokwenda Mungu awape kutawala. Hata ukienda wapi, hata ukienda kuolewa huko, wasikae maskini katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuwepo maskini kwenu. Kwa nini?
Kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana.
Kwa kuwa Hebu sema Bwana atakubarikia kweli kweli. Nataka usambarikiwe kweli kweli. Naomba usambarikiwe kweli kweli. Sema amina. Nauliza, kama Mungu amesema hawatakuwepo maskini, maana yake si mpango wa Mungu tuwe maskini. Uongo kweli? Mungu anataka sema ule vizuri, ulale vizuri, uvae vizuri. Haya mahitaji matatu Mungu anayataka yafanyike kwako. Baadaye jambo la pili, sema Sema Sadaka ina nguvu ya kukustahilisha mahali ambapo hukustahili. Sadaka ina nguvu kabisa, yani inakustahilisha mahali ambapo kiukweli usingefanyaje? Usingestahili. Yani kwa akili zako, kwa ujanja wako usingefanyaje? Usingestahili. Lakini sadaka inapenya mpaka inakustahilisha. Sadaka inapenya mpaka inakutanisha. Sadaka inafanya vitu ambavyo kiukweli haiwezekani. Sema amina. Yaani ina nguvu mpaka inakukutanisha hata na watu ambao kwa akili zako usingefanyaje? Usingekutana nao. Yaani sadaka ina uwezo wa ajabu sana. Inakupitisha mahali ambapo wewe usingestahili kufanyaje? Kupita. Lakini sadaka inapenya mpaka inasababisha. Nyanyua mkono sema Mungu nisaidie niweze kufanya kwa ubora katika jina la Yesu. Niondolee roho ya umasikini katika jina la Yesu. Lakini pia sadaka, sema inakukutanisha na utukufu wa Mungu kwa lazima. Kitu cha ajabu sana. Yaani inakukutanisha na utukufu wa Mungu kwa lazima. Hebu sema kwa lazima. Kwa lazima. Na mtu akishakutana na utukufu wa Mungu, maisha yamepona hajapona? Maisha baadaye yamepona hajapona? Kuna mahali ambapo ungetaka ufike, lakini hakuna ambacho kinakusukuma. Sema amina. Yaani kuna maisha ambayo kikweli ungestahili uyaishi, lakini hakuna sadaka yenye nguvu inayokusukuma, inayokutetea ukutane nayo. Mwenye masikio, tuko pamoja. Sadaka inampa mtu juhudi, yani inakulazimisha kwamba uingie mahali fulani, yani inakusukuma ukutane na maisha fulani. Sadaka kitu cha ajabu sana, inakulazimisha ukutane na watu fulani, inakustahilisha mahali ambapo hukustahili. Mnamkumbuka yule baba ambaye mtoto wake aliumwa karibia na kufa? Luka sura ya 7 bila shaka, kuanzia ya kwanza. Luka sura ya 7 kuanzia ya kwanza na kuendelea. Yule mtoto akawa anakufa, hali mbaya, na yule jamaa alikuwa jemedari. Si mnamkumbuka? Alikuwa jemedari. Hela zimekataa. Pesa anazo lakini zimeshindwa. Cheo anacho lakini kimefanyaje? Elimu anayo lakini imefanyaje? Sikudanganyi, kuna mahali ambapo hela haiongei, kuna mahali ambapo cheo chako hakiongei, kuna mahali ambapo heshima yako na elimu yako havitaongea. Inataka Mungu peke yake aingilie. Yule mzee ana hela na kila kitu, ana cheo, ni jemedari mpaka wa vita, ni mkubwa serikalini, lakini mtoto anakufa na anamuona. Ilimuuma sana. Ilimuuma sana. Kaenda hospitali yote hakuna majibu. Kamcheki anakufa, akaumia, akasikia habari za nani? Za Yesu. Lakini sasa ana kifua cha kwenda kwa Yesu? Hana, maana serikali ya huku na huku ni vitu viwili, vigezo na masharti. Yule jamaa alikuwa na nguvu upande ule, lakini upande huu hana nguvu ya kukutana na nani? Hana nguvu ya kukutana na Yesu. Lakini kuna kitu kilimstahilisha. Hebu soma pale usikie. Soma pale usikie. Kwanza ya kwanza, tangaza ndio.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote,
Ni Luka sura 7 kwanza ya kwanza, sio?
na mtumwa wake akida mmoja
Mtumwa wake, mtoto wake akida moja alikuwa hawezi, karibia na kufa.
alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Na yule jamaa alimpenda sana huyu mtoto.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi
Aliposikia habari za Yesu, akatuma wazee wa Wayahudi
kumwomba aje amponye mtumwa wake.
wakamwombe Yesu aje amponye huyu mtoto, maana yeye kwenda kwa Yesu hastahili. Emsema hastahili, emsema hafai. Ikabidi atume wazee, emsema wazee. Akaenda mpaka kwa Yesu. Nini kikatokea?
Nao walipofika kwa Yesu,
Angalia, walipofika kwa Yesu wale wazee wakamkuta Yesu ana msururu wa watu. Watu wanataka wamuone. Yaani kila mmoja ukimwambia unipishe anakuambia mimi na tatizo zaidi. Nisaidie nimuone, akwambia mimi la kwangu ni kubwa. Kwa hakuna aliyekuwa anataka kumpisha mwenzake. Wao jamaa wakafika kwa Yesu.
Wazee walipofika kwa Yesu wamekuta watu wengi sana pale. Wazee wakafanyaje?
Walimsihi sana wakisema,
Wale wazee wakawapita watu wote, wakaenda kwa Yesu, wakamsihi sana Yesu wakisema,
amestahili huyu umtendee neno hili,
amestahili huyu. Hebu sema huyu. Amestahili huyu umtendee neno hili. Kwa nini wanasema amestahili? Wakatoa sababu.
maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Maana kwanza analipenda taifa letu. Hebu sema alitujengea. Hebu sema alitujengea kanisa. Hebu sema alitujengea kanisa. Nyanyua mkono, sema alitujengea kanisa. Hebu sema alitujengea. Sema alitujengea. Wakamwambia huyu anastahili. Sababu nini? Kwanza alitujengea. Hebu sema alitujengea. Angalia, inawezekana huyu jemedari wakati alipokuwa anatoa ile sadaka kujenga kanisa hakujua kama ni sadaka. Mwenye masikio. Wakati alipokuwa anajinyima, wakati alipokuwa anajinyima kufanya kila kitu, inawezekana hakujua. Yeye akapambana, akajenga kanisa, akawasaidia, kitu kikafanyika, kanisa likajengwa. Kumbe ile sadaka imeweka kumbukumbu. Jesus. Nyanyua mkono kusema, Bwana, naomba sadaka zangu ziweke kumbukumbu. Bwana, naomba sadaka zangu ziweke kumbukumbu. Emsema amestahili. Emsema amestahili. Nini kinamstahilisha huyu jamaa? Nini kinamstahilisha? Ni sadaka ambayo alishatoa miaka na, lakini yeye hakumbuki, ila sadaka haijasahau. Uwe, naomba Mungu akumbuke sadaka zako. Naomba Mungu akumbuke sadaka zako. Mwenye masikio, mwambie mwenzako kuna sadaka yenye nguvu ya kukustahilisha na ambayo haina. Mkazie macho hata kama ukiona kuangalia huyo ni mchawi na hataki maendeleo. Mkazie macho. Mwambie kuna sadaka yenye nguvu ya kustahilisha na kuna ambayo hata kuongea haiwezi. Mwenye masikio. Sasa nauliza hapo, kwa sababu Yesu hapo aliacha watu wote akaenda na yule jamaa. Si mnakumbuka? Akamwambia nenda, mtumwa wako ameshafanyaje? Akastopisha watu wote. Nauliza swali, ina maana Yesu ana upendeleo? Ana upendeleo? Ina maana Yesu anapokea hongo? Imekuwaje kawacha wote kadili na yule? Sema sadaka. Sema tena sadaka. Wakasema amestahili huyu. Huyu anastahili. Ni kweli watu wanastahili, lakini huyu mfanyie kwanza. Mgeukie mwenzako, sadaka yako ina nguvu ya kukutetea au ni zile zile? Mtikise mwambie ina nguvu au ni zile zile? Mtikise bwana. Mtikise, asijinea yuko hapa, mtikise. Mwambie ina nguvu au ni zile zile? Mtikise tena, mwambie ina nguvu au ni zile zile? Nikifika hapo nasikiaga maumivu. Nasikia maumivu. Laiti tungejua kwamba sadaka ina nguvu ya kukustahilisha mahali ambapo hukustahili, ungejitahidi sana ukisikia eneo la sadaka. Nisikilize, wakati watoto wako wanaingia chuo kikuu, wanaingia kwenye maisha fulani, kabla hawajaingia kwenye hayo maisha, sema itafuatiliwa kwanza sadaka yako. Mujibu wa hii, heri mkono unaotoa kuliko unaofanyaje, unaopokea. Maana ule unaotoa utakumbukwa wakati fulani. Uliotoa hausahauliki, lakini uliopokea unasahau. Uongo kweli? Lakini mkono uliotoa hausahauliki. Maana sadaka ina nguvu, hainyamazi mpaka imeleta nini? Majibu. Hawa jamaa wakamwambia Yesu, amestahili huyu, mfanyie huyu kwanza. Kwa nini? Ni mfadhili. Niseme siseme? Ruka kichwa chini, miguu juu, fanyaje? Anayetangulia kufadhili anakuwa kwanza kula. Mwambie mwenzako usikasirike, ndio hali halisi. Nikisema mimi ndio hali halisi. Niseme siseme? Ikitokea amekuja mfadhili akawajengea kanisa hapa, na wafadhili ni wajanja, walikuwa na tabia hiyo mpaka leo maaskofu wameshtuka. Wafadhili walikuwa wanakuja, mfadhili akija akawajengea kanisa hapa, sema akawakabidhi funguo akaondoka. Ni hivi, kila mkiingia kanisani kusali misa yoyote au maombi yoyote, baraka za kwanza Ulaya kwa mfadhili, yale makombo ndio ya kwenu. Lazima siende kwa aliyekusababisha ukakaa hapo kanisani. Lazima siende kwa aliyesababisha ukasikia hiyo misa. Kwa zile cream yote inaenda kwa mfadhili, yale mengine ndio ya kwako.
Nilishangaa sana Father jana, nikasema Father na makusudi. Kasema naomba wafadhili, anayetaka kuwafadhili waliokaa kwenye nguzo hapa wote. Unajua ile neno gumu lakini jepesi pia. Unajua maana yake? Sema huyu mtu akija akisema akilipili tenti kwa siku, maana yake maombi yote na baraka zote za siku mlizostahili kuzipata wote mliokaa hapa zinaanza na yeye. Zile zinazobaki ndio mnagawana nyie wote hapa. Mko wangapi sasa? Sasa hebu ndio mkono, sema kwa jina la Yesu. Bwana, nipe roho ya ufadhili. Nipe roho ya ufadhili. Ninaweza. Ninaweza. Katika jina la nani? Katika jina la nani? Sema amina. Fikiria aliyefadhili vyombo vikaja mahali hapa, sauti zinavyotoka kuja, kabla hujapokea baraka zako wewe, aliyefadhili wa kwanza inaingia kwake. Huyu jamaa amekuja nyuma, watu wamekaa kwenye foleni, lakini wazee wanamtawala sema amestahili huyu. Hebu sema amestahili huyu. Jambo la nne, sadaka ina tabia ya kukutambulisha mbele za Mungu na mbele za watu. Hebu sema inakutambulisha mbele za Mungu na mbele za watu. Usifanye mchezo na sadaka, ni kitu kingine. Hii siri kama ulikuwa hujajua, uifanyie kazi kuanzia leo. Hebu sema sadaka inatambulisha. Hebu sema inatambulisha. Hebu sema ina nguvu. Hebu sema sadaka. Sadaka. Inamtambulisha. Unasema huyu hajasoma, huyu hajasoma, tuna waliosoma. Utaambia hela yake imesoma. Nyanyua mkono sema Mungu nisaidie nisiwe mchoyo. Unajua tatizo kwamba sio kwamba wengine hawana, hebu sema wachoyo. Yaani hana ujasiri wa kufanyaje, wa kuthubutu. Huna ujasiri. Unajua ili utoe sadaka lazima uthubutu. Lazima ujitoe ufahamu. Yaani lazima ukaze roho. Sikiliza, sio sadaka ni sadaka. Kuna sadaka inayokustahilisha mbele za watu. Angalia mzee anasema amestahili huyu. Haimaanishi kwamba wale wengine walikuwa hawatoagi sadaka. Walikuwa wanatoa, lakini yule aliwa overtake. Ile kwake ilikuwa na nguvu ya kusema. Mungu nisaidie sadaka yangu iseme, isije ikanyamaza kimya. Naomba hata mtoto wako wakati amepata matatizo sadaka yako iongee. Naomba hata akiwa kwenye tabu sadaka yako iongee. Waseme sema amestahili. Sema tena amestahili. Sema amestahili. Kwa hiyo hapo wapendwa, hakuna cha wivu wala upendeleo. Hebu sema nguvu yako. Sema tena nguvu yako. Sema amina. Sema amina tena. Lakini ni hivi, sema ehe. Ili kiweze kustahili haimaanishi kwamba umetoa kingi au kidogo. Mungu anachotaka ni ufanye katika roho na kweli. Ufanye katika roho na kweli. Yaani hata kama ni 200, lakini iwe ni kweli imetoka katika roho na kweli. Yaani iwe ni kweli kwamba umeifanya kwa moyo kweli, na ndio hiyo kweli ulio. Sina mkumbuka mama aliyetoa senti 2 na wale matajiri waliokuja wakaachilia mamilioni kule. Yesu akasema, nawaambieni ukweli, huyu aliyetoa senti 2 ametoa kuliko. Sinakumbuka. Maana Yesu akasema maana ndicho alicho nacho na ametoa vyote alivyo navyo. Akasema lakini hawa pamoja na kwamba wametoa mamilioni, wametoa sehemu ya ziada. Niseme nisiseme? Kama wewe una milioni 200 benki, sema ehe. Sema ehe. Sema ehe. Ikafika wakati wa sadaka ukatoa hapo kamilioni au ka 500,000. Inashtua kitu? Kwenye milioni 200 haishtui kitu. Kwa hiyo kwa Mungu hujafanya kitu. Huyu mama yeye ana 2,000 yake, alafu ndo ameitoa yote, amekushinda. Ikatakuwa kwenye milioni 200, sema ehe, uguse kitu pale mpaka akaunti ya benki ishtuke. Iseme nini umefanya hapa? Hey, hey, halafu zinatoka nyeupe. Ukiweka kwenye bahasha mpaka ukikunja inakataa. Mbinguni anasema nani huyo? Amefanya nini? Ni kitu gani kimetokea? Ni kitu gani kimetokea? Anaambia ni sadaka yake, ni sadaka yake. Oh, malaika anaambia haya, fuatilieni watoto wake, fuatilia nyumba yake, fuatilia afya yake, fuatilia kizazi chake, fuatilia kesho yake, fuatilia hatima yake. Nakwambia mbingu inashtuka. Na haufanyi ili Mungu afanye, unafanya tu kwamba umemheshimu nani? Umemheshimu nani? Hebu nikisema dhambi, ulisha kutoa sadaka ukamheshimu Mungu mpaka wakashtuka. Mbona mmegoma kuongea, mmekasirika? Usasema amina. Fanya kitu.
Heshima ya nani? Itakuja kuongea iseme amestahili. Hebu sema amestahili. Hebu sema amestahili. Namwomba mtu mmoja leo Yesu asimame aseme amestahili huyu. Amestahili huyu. Naomba kwenye sala zako Mungu aongee. Aseme amestahili huyu. Naomba kwenye sala zako malaika wapige kelele waseme amestahili huyu. Amestahili huyu. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Cha huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninachokuomba sema kile kifika wakati ukasikia hii ni sadaka, sema fanya kwa uchungu na kwa moyo na kwa roho na kweli. Mwenye masikio, sadaka isipokuuma sio sadaka. Sadaka isipokuuma sio nini? Inatakiwa ikuume. Yaani wakati unitoa useme hivi ninatoa kweli au nimelogwa? Sasa wakati inaenda mpaka mtu anatoa chozi, ndio sema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Naomba fikiri mara mbili katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Nyanyua mkono sema, Bwana nisaidie. Kuanzia leo nifanye kinachouma. Nyanyua mkono sema, Mungu nisaidie. Niache mazoea. Niache mazoea ya kukukariri wewe. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naacha tabia ya kukukariri. Nataka nifanye kwa ubora katika jina la Yesu. Sema amina. Na kuombea sadaka zako zikakutetea kwa jina la Yesu. Na mimi nakwambia sadaka zikikutetea, maisha baadaye yamefanyaje? Yameponywa tayari. Uongo kweli? Yule mzee alivyoenda akamkuta mtoto wake ameponywa, maisha yule mtoto amepona hajapona? Na maisha ya mzee amepona hajapona? Familia yake imepona hajapona? Sadaka ina nguvu ya kuyaponya maisha sasa na ya baadaye. Mwenye masikio. La tano la sita. Nasema kwamba sadaka ina uwezo mkubwa wa kukutetea siku ya dhiki na kukuondoa kwenye matatizo. Umekataa, haiwezekani, haiwezekani, lazima aponywe huyu, lazima aokolewe huyu. Hivi inakutetea kabisa siku ya dhiki, inasema hapana, hapana. Sikiliza mtakatifu wa Mungu, kati ya kitu kinachomkumbusha Mungu siku ya mateso, mojawapo ni nini jamani? Sadaka. Hebu sema siku ya dhiki. Hebu sema siku ya dhiki. Sema siku ya dhiki. Jambo la saba, sadaka inakanusha roho ya kifo na mauti kwenye maisha yako. Inakanusha, yani inapinga roho ya kifo na mauti kwenye maisha yako. Yaani hata kama ulikuwa unakufa, sadaka inakataa, sema hafu huyo. Inapinga roho ya kifo na mauti kwenye maisha. Hebu sema sadaka inapinga roho ya kifo na mauti kwenye maisha ya mtu. Sasa tunaposema kifo, haimaanishi kifo cha kimwili, hapana. Mpaka kifo cha kiroho, mpaka kifo cha uchumi, mpaka kifo cha mahusiano, mpaka kifo cha familia, kifo cha elimu, cha akili, vyote hivyo ni vifo. Uongo kweli? Sasa sadaka ina tabia ya kukanusha, inakataa. Inasema no, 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 hiyo roho ya kifo haitaingia. Hiyo roho ya kifo haitaingia. Kwa hiyo inazuia, hebu sema inazuia. Hebu sema inazuia. Mungu atusaidie, atusaidie. Mungu atusaidie, atusaidie. Sema kuanzia leo nakataa, sitakufa tena kizembezembe. Ndoa yangu haitakufa, wala mahusiano yangu hayatakufa, wala kizazi changu hakitakufa, katika jina la Yesu. Sema amina. Jambo la saba, sadaka inafuatilia maisha ya muhusika au aliyeitoa. Fuatilia, yani inaenda na wewe popote. Msema popote. Msema inafuatilia maisha. Kwa nini inayafuatilia? Manake inalazimisha hayo maisha yawe salama, hayo maisha yasiharibike. Sema amina. Naomba Mungu sadaka zako zifuatilie maisha ya watoto wako, zifuatilie maisha ya mumeo, zifuatilie maisha ya mkeo, zifuatilie maisha mpaka ya wazazi wako. Sema amina. Wakati mzee Tobiti anakaribia kufa, kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamuuma yule mzee ni anawaachaje watoto wake, anamwachaje mtoto. Na bahati mbaya sana alijaliwa mtoto huyu mmoja. Sasa wakati anakufa, yeye kinachomuuma sio kufa, anamwachaje mtoto. Unajua kati ya kitu kinachowasumbua wazazi agome kufa ni kama watoto wake hawajakamilika kimaisha. Uongo kweli? Ndio maana mwingine wakati anakata anasema watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Shida Yesu kuondoka watoto. Maana nataka ukiondoka uache wamekamilika. Lakini kama huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule, maisha yamenyoka, yuko kule, yuko kule. Yaani hata ukiambia kwamba ndio unaondoka, Sema, Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Lakini kama bado yataka moyo, na kilichojaa kwenye moyo wa mtu ndicho kilichoko wapi? Akilini mwake, ndio kila kitu. Sema amina. Usimtafute Mungu wakati una matatizo. Hata wakati huna shida yoyote mtafute Mungu. Hata wakati mambo yote yamenyooka, nenda kwenye semina, sali na wenzako, ungana na watu wanaomtafuta Mungu, ungana na makundi ya sala, vyama vya kitume vipo. Uongo kweli? Usisubiri wakati hali imekuwa mbaya. Unajua kuna watu wengine wanamfanya Mungu kuwa spare tire. Mwambie mwenzako Mungu sio spare tire. Unajua spare tire inatumika wakati gani? Wakati gani? Kama mna panja, hebu sema haikumbukwi. Kuna watu wanamkumbuka Mungu siku amepata nini? Panja. Naomba isiwe hivyo. Ingekuwa mimi kabambe, sema mimi kabambe ndio Mungu. Unanikumbuka siku umepata panja, naongeza panja 4 kwenye matairi 4. Alafu likae chini lote. Alafu kizima inakataa. Lakini Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yaani unamfanya kuwa spare na bado anakusaidia. Ai! Sema Mungu wewe ni Mungu tu. Sema amina. Lakini akikupa fursa usimwendelee kufanya madudu kwa sababu ana neema. Changamka ukiwa na nguvu. Yule shangazi yangu maskini kumwambia changamka, jitoe kwa Yesu, fanya 1 2 3. Akaniambia bado nipo tu, ngoja nipone raha kidogo. Ngoja nipone raha. Siku hiyo Subaru ikampitia jioni. Ametoka kazini tu, anatoka Subaru ikampitia, ikamtupa mtaroni kule. Changamka, wanawaisha kwenda Mount Meru. Kauli ya mwisho, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Akakata roka. Kwa sababu ndiko moyo uliko. Ndiko moyo uliko. Watu na bahati mbaya alikuwa na mjamzito pia. Sikiliza, kuna vitu vingine wakati bado una nguvu na shida yote, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Usisubirie wakati mambo yamekuwa mabaya. Wakati una hela za kutosha, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wakati una elimu ya kutosha, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wakati kila kitu kimenyoka, mpe Mungu nafasi. Maana kuna wakati ambapo hela haiongei. Uongo kweli? Ilibidi tu pale tuombe huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu peke yake. Ukiona Mungu ameleta kongamano, kuna mtu anahurumiwa. Ukiona Mungu ameleta hii semina, kuna mtu anahurumiwa. Kuna mtu anatoka katika jina la Yesu Kristo. Na huruma ya Mungu haina mipaka. Huruma ya Mungu inavuka kila eneo. Sema amina. Yule mzee Tobiti wakati anakaribia kufa, akamwita mtoto wake akampa wosia. Hebu sema maneno ya mwisho. Na maneno ya mwisho ndio yamejaa kwenye moyo wa mtu. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 5, Tobiti akamwambia. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 5, soma. Kuanzia mstari wa 5, ndio.
Mwanangu.
Akamwita akamwambiaje?
Mwanangu.
Ndio wewe unapewa wosia. Sema ndio baba. Itika sema ndio baba. Hiyo ni Biblia takatifu. Ni Mungu anaongea na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe. Akamwita akamwambia, mwanangu,
uwe mwaminifu kwa Bwana Mungu wetu siku zote za maisha yako.
Akamwambia mwanangu, mimi naondoka, lakini nachoomba uwe mwaminifu kwa Bwana Mungu wetu, sio Mungu wako, maana anaweza akatengeneza wa kwake.
Usitende dhambi kwa kusudi.
Usitende dhambi kwa makusudi tu kwamba nimefanya, kwani nini kimetokea?
Wala usivunje amri zake.
Usivunje amri zake.
Tenda yaliyo mema maisha yako yote.
Tenda yaliyo mema maisha yako yote.
Wala usifuate njia ya uovu.
Usifuate njia za uovu mwanangu.
Maana vitu kwa uaminifu, utafanikiwa katika mambo yako yote.
ukitenda ukitenda vitu kwa uaminifu, Jesus, mpigeni mzee makofi. Ni wosia wa ajabu sana. Ni wosia wa ajabu sana. Na huo wosia ndio Mungu anakupa. Ndio Mungu anakupa, ukawaambie na watoto wako. Kawaambie na kizazi chako. Mzee anaishia hapa, akaendelea kuongea. Unajua ndio maneno ya mwisho. Maana anakata roho, ndio maneno ya mwisho. Akaendelea akamwambiaje tena?
Toa sehemu ya mali yako kuwapa maskini.
Akamwambia mwanangu, toa sadaka katika mali zako. Angalia. Maana najua sadaka itafanyaje? Itamfuatilia tu hata kama yeye anaondoka, lakini sadaka zitamfuatilia.
Fuatilia. Hata kama anakufa, lakini sadaka hazitafanyaje? Hazitakuambia toa sehemu za mali yako, toa, wape, toa sadaka mwanangu, wape wahitaji, achia, wacha viende. Ehe.
Kamwe usimpe kisogo mtu maskini,
Usimpe kisogo mtu ambaye anafanyaje? Anahitaji. Usikageuke kwamba ana shida afe na shida zake, kila mtu apambane na hali yake. Big no. Hapana. Ana huo si mzito sana. Akamwambiaje?
naye Mungu hatakupa kisogo.
Ndio.
Toa ulicho nacho.
Akamwambia mwanangu, toa ulicho nacho. Hebu sema toa.
Ukiwa na zaidi, ukiwa na zaidi,
Akamwambia kama una kingi, toa zaidi pia.
toa zaidi. Hata kama unacho kidogo tu, toa sehemu yake.
Hata kama una kidogo tu. Jesus Christ, Jesus Christ. Sadaka inafuatilia maisha ya mtu. Huyu mzee anamwambia hata kama ni kidogo tu. Hebu sema ni kidogo tu. Hebu sema ni kidogo tu. Yaani maana yake ndicho ulicho, maana yake ni zile senti 2. Sema amina. Cha msingi usiache kufanyaje? Usiache, toa tu mwanangu. Huyu mzee ana uhakika huyu kijana akifanya hivyo ameyaponya maisha yake. Maana ile sadaka itamfuatilia. Akaendelea kumpa wosia hapa na akamwambiaje?
Kwa kufanya hivyo utajiwekea hazina bora kwa wakati wa shida.
Kwa kufanya hivyo, aha, kumbe sadaka inamtetea mtu siku ya nini? Hebu sema siku ya shida. Ndicho nilichokuambia pale kwamba siku ya shida, kati ya vitu ambavyo vinakutetea sio sala tu, hebu sema sadaka. Hadi wewe wajiwekea hazina, akaunti yako itasoma siku ya shida. Mungu atasema hapana, sadaka yake mtetee. Mungu akikutetea siku ya shida, kitu anachokiangalia pia ni sadaka. Kama kwenye sadaka kule hakuna, maana yake haukumkumbuka. Kama hukumkumbuka, ni vigumu sana hii kukumbuka wakati wa shida. Mwambie mwenzako tukumbukane wakati wote. Sema Mungu nisaidie, nikukumbuke nikiwa nacho, maana kitanitetea siku ya shida. Mwenye masikio. Akaendelea akamwambia maneno mazito sana pale, akamwambiaje?
Kwa maana kusaidia maskini huokoa mtu kifoni.
Kwa maana aha, maana yake akamwambia Kiswahili cha sasa cha zamani nasema maana sadaka humuokoa mtu na nini? Na kifo. Hii akasemaje?
Maana kusaidia maskini huokoa mtu kifoni.
Kwa hiyo sadaka inamtoa mtu kifoni, yani inagoma kwamba huyu mtu hata. Mara nyingi sana tumekutana na ajali mbaya, hebu sema mbaya. Ni muda utoshi, ningetoa shuhuda hapa mngechanganyikiwa. Ajali mbaya hii inaonyesha kifo moja kwa moja, lakini sadaka inakataa. Unaenda kabisa, lakini sadaka inamwokoa mtu siku ya kifo na mauti. Hata kama ni uchawi na uganga wameweka hapo, sadaka inakataa. Mwenye masikio, sadaka ina nguvu ya kuyaponya maisha ya sasa na baadaye, inaponya kabisa. Goma kwamba usiingie kwenye mauti. Mungu akusaidie usiingie kwenye mauti. Akampa maneno ya mwisho pale, akamwambiaje tena zaidi? Ndio.
Naam, kusaidia maskini kwa wale wanaofanya hivyo ni sadaka bora mbele za Mungu mkuu.
Naam. Hebu sema mbele za Mungu mkuu. Mungu akitaka kujua kwamba unampenda kweli, anakupima kwa sadaka. Mungu hapimi upendo wako kwake kwa unavyosali. Hamna. Hapimi upendo wako kwake kwa unavyojitoa. Atakupima unavyotia. Hebu sema unavyotoa sadaka zako. Pendo linaambatana na kutoa. Andika pale, kupenda ni gharama. Mungu akitaka kujua kwamba unampenda, haijalishi unasali kiwango gani, ataangalia unavyotoa kwa ajili yake. Penda yeye zaidi. Abrahamu amemsubiria mtoto kwa miaka mingapi? 100 hajapata mtoto. Na baada ya mateso makubwa, Mungu akaamua kumpa Ibrahimu nani jamani? Kampa mtoto nani huyo? Isaka. Kampata akiwa na miaka mingapi? 100. Na Sara na miaka mingapi? 90. 90. Kampa mtoto uzeeni. Kashampata mtoto kwa mateso, hebu sema kwa mateso. Na Mungu kwenye eneo la kutoa hana utani. Akitaka kujua kwamba unampenda atakupimia hapo. Mwenye masikio kampima pale, akamwambiaje? Cheka alivyomwambia.
Kawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu," akasema, hebu sema niko hapa Bwana. Yaani kuna mtu kaletwa makusudi kali wiki hii ajaribiwe. Kati ya yeye na yule ng'ombe unampenda nani zaidi? Mwambie utashinda wewe. Tena akasema mkanijaribu kwa jinsi hiyo. Hebu sema kwa jinsi hiyo. Hebu sema kwa jinsi hiyo. Akamwita akamjaribu kama Ibrahimu, akasema niko hapa Bwana.
Akasema, umchukue mwanao,
Cheki Mungu alivyo na makusudi eh? Akamwambiaje?
umchukue mwanao,
Na ndio mtoto tu alionaye, ndio kijana wake wa pekee. Mchukue mwanao,
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
mwana wako wa pekee umpendaye. Ngoja kwanza, hayo yote ni makusudi. Unajua hizo kauli zote za maumivu. Si akimwambia tu mchukue mtoto wako inatosha? Hayo maneno yote anayounganisha hapo ni ya nini? Eti mchukue mwanao ili kama ulikuja kama ni mtoto wako ujue. Mwanao wa pekee ili kama ulikuja ni wa pekee ujue kwamba ni wa pekee. Umpendaye. Ili kama ulikuwa unafikiri kwamba umpendi, leo ujue kwamba unafanyaje? Unampenda. Akamalizia Isaka ili usije ukamtoa Ishmaeli. Maana unajua unaweza kubadilisha. Kamchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Akampa maelekezo. Akamwambia nenda naye mpaka wapi?
ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Sadaka ya moto. Kweli ya moto. Mwanangu. Unajua mwenye mtoto anaelewa ninachokisema. Mwanangu. Alafu mpige kiberiti. Hapa mwaka hapa Mungu unaigiza au unasema? Akamwambia habari ndio hiyo. Mungu naomba nibadilishe nipeleke ng'ombe. Akamwambia sitaki hata ng'ombe 1000. Namtaka huyo, msema huyo. Anataka aone kati ya mtoto na yeye anampenda. Sadaka, mtoto mleavyo, mzoeshe mtoto wako kutoa sadaka. Mpe sadaka tena inayouma. Na wakati mwingine, wakati mnapeleka sadaka, ukiona wewe una ndogo au ni hiyo tu ulionayo kingine ni kadogo, afadhali umpe mtoto ile kubwa, wewe utoe ile ndogo, ili mtoto akicheki ile sadaka kubwa ajue Mungu wetu ana heshima. Ndio wakafika pale wakaandaa zile kuni, wakati wanaweka kuni, mtoto mwanangu niletee kuni, anaweka kuni, anamcheki mtoto mara ya mwisho, anaweka kuni, anamwangalia mara ya mwisho. Unajua inauma. Mtoto analeta kuni, kijana analeta kuni, hajui ndio anawekwa. Akaweka kuni, akamcheki mara ya mwisho. Akaweka roho moja inamwambia toa, nyingine inamwambia usitoe. Toa, usitoe. Toa. Nyingine ikamwambia hata Mungu anajua ndio huyo tu uliye naye. Unajua kama sadaka kuna roho moja inakwambia, yaani unapeleka msimbazi wakati ndio tu ulionayo. Sema ningetoa lakini sina change. Una fail mtihani tayari. Peleka hivyo hivyo, wache ifanyaje? Wache iende. Mzee akaweka, akamcheki mara mwisho, akaweka, akamwambia acha, akasema nikikazana hapo sitatoa. Akaweka, akamshika mtoto wake, pa! Baba, baba kuna nini? Ame mwanangu, ndio umeenda. Ndio umeenda. Akachukua kamba akamzungushia, funga, funga. Maana kijana ana nguvu. Akazungusha, akafunga. Baba nini tena? Mwanangu, nakupenda, lakini napenda Mungu zaidi. Unajua najaribu kujiweka kwenye nafasi ya Isaka. Hivyo alitembeaje? Simjiulize. Maana ukikaa hivi unajua unakiona kile kisu wako kweli. Mtoto akituka anaona kile. Ingekuwa ni mimi kabambe, sema amenishusha namna hii. Amenifungua. Cha kwanza namkata mtama mmoja matata. Anatua chini kama ndizi mpaka aje asimame. Nimeshafika kwa mama yangu. Mungu na Maria. Lakini mtoto hakufanya hivyo. Alijua hizi ni kanuni za kimbingu. Kuna mtu Mungu anamtafuta akamtoa Isaka wake. Mtoe Isaka kwa ajili ya binti yako. Mtoe Isaka kwa ajili ya mwanao. Mtoe Isaka kwa ajili ya ndoa yako. Mtoe Isaka kwa ajili ya hatima yenu. Mtoe hata kama ulishafanya maelfu, nenda kafanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Sema Mungu nisaidie. Nataka nikupe nafasi ya kwanza, sio ya mwisho. Sitaki kuiba tena. Ni kweli nimetoa, lakini sidhani kama nimetoa kinachotikisa mbingu. Unisaidie tuyaponye maisha baadaye. Sema amina. Mshangilie Mungu mtakatifu mwenye nguvu na uweza na mamlaka pekee. Tumlete sasa Isaka wetu. Sema amina. Ongea sana kupenda, kupenda, kupenda. Kumbe matoleo lazima kwanza upende. Amina. Ukishampenda Mungu, chochote ulicho nacho ikifikia wakati wa kutoa kwa namna yote utafanya nini? Hebu tuangalie Kutoka 35:29.
Neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana
Wana wa Usa River wakaleta sadaka za kumpa Bwana, Kwa moyo wa kufanyaje?
kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi.
Waume kwa wake, Unaona? Jambo baya linapotaka likupate, tena lingekupata katika hali mbaya, huenda hata katika hali nzuri ya maandalizi ya kiroho. Mungu anaangalia pia sadaka. Wafalme wa Pili 20:20 1 mpaka 6.
Siku hizo Hezekia akaugua,
Siku hizo Hezekia akaugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Isaya nabii mwana wa Amozi
Isaya nabii mwana mmoja kati ya manabii wakubwa anaitwa great prophets. Hawa Isaya akatumwa,
akamjia akamwambia,
Mungu akamtuma Isaya akamwendea Hezekia ambaye alikuwa anaumwa kitandani. Wenzetu anasema zufli hali ni mbaya, yuko kitandani, hawezi hata kuteremka juu ya kitanda, kila kitu hapo hapo, anachoweza labda kujigeuza tu kidogo, yuko mahututi anytime.
akamwambia,
Isaya akamwambia sasa Hezekia, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
weka mama ya nyumba yako hosia. Mama anachukua nini, mtoto mkubwa anachukua nini, nani anachukua nini, na hivi na hivi. Maanake sasa ndio hivyo tena.
maana utakufa wala hutapona.
Maana unakufa, hutapona ugonjwa huu.
Basi Hezekia akajigeuza
Hezekia aliposikia Isaya amefikisha tule ujumbe, Hezekia nani amini akaondoka. Hezekia aliposikia ule ujumbe akajigeuza. Hebu sema akajigeuza. Akaangalia ukutani. Akageukia wapi? Ili ndio maana anasema kwamba tunapofanya mambo, tunapokuambia fumba macho ili ukutane na Mungu tu sasa. Amina. Kwa Hezekia akageuka tu ukutani, akutane na Mungu wake. Labda atamwambia kitu, endelea.
akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
Akamwomba Mungu akamwambia, nakusihi Mungu wangu, nikumbuke sasa jinsi nilivyoenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu. Sasa Biblia nyingine inasema katika kweli na moyo mkunjufu. Moyo mkunjufu ni moyo wa kutoa. Amina.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Kwenye jumuiya utanikuta, kanisani utanikuta, kusomesha watoto utanikuta, kwenye makongamano semina utanikuta.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana sana.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati,
Ikawa maana yeye Isaya alishaambia sasa, kabla hajaondoka maeneo haya, hajaondoka Garasero, anafika tu kule Leganga.
neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la ganga likamjia kusema, rudi.
rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako
Anasemaje Mungu? Nimesikia kitendo chako cha kugeuka ukutani, umefumba macho, ukakumbuka vile ulivyotenda hizi zako, na ukanifanya mimi kana kwamba nilisahau. Ukaniambia kumbuka hata na ufadhili niliofanya. Kumbuka nilivyoenda ATM mashine nikafungua mpaka mashine napata moto. Kumbuka nilivyofadhili viti, nilivyofadhili mahema, nilivyofadhili vyombo vya usafiri, nilivyofanya hivi na Mungu kumbuka. Isaya anamwambia hivyo. Kwa hiyo
na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya.
tazama nitakuponya.
Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15.
Tena Umesikia hiyo? Sasa miaka 15 ya Mungu si hesabu 1 2 3 10. No, it's more than that. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe sadaka inaweza ikabatilisha maisha. Hata Mungu mwenyewe aliyepanga ufe, ukakumbuka sadaka zako, Mungu anabatilisha maamuzi yake. Sasa shida yetu ndio hiyo, tunatoa sadaka, tunatoa michango, kwa sababu si kila mchango unafikia level ya sadaka. Mnakumbuka alisema pale yule mama alikuwa na senti 2 akatoa zo. Kuna jamaa alikuwa na milioni 200 akatoa hapo milioni 1. Hiyo hamna kitu. Mungu anataka pengo yeye alizibe. Amina. Toa sadaka inayoacha nini? Pengo inayouma itabatilisha hata maamuzi ya kifo na mauti kwa mwanao, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa yoyote yule. Amina.
Sadaka yangu
Kwako e Bwana
kimoyo
na uliopondeka kama
tazama wapendeza, Kinywa changu kitanena sifa zako.